Kweli kweli. Unajua hata mtu akisikia hapa mtaani linakuwa ni jambo la fedhea sana kwa kweli. Afu si mkubwa una mindevu kabisa, una uwezo wa kumkamata mtu yoyote ukamweleza hisia zako akakuelewa, kuliko unaenda unafanya upumbavu kama huo. Sasa sikia, inabidi umuombe samahani mtoto wa watu, umuombe radhi, sawa?
Oh, Basoso, mi naomba unisamehe, mimi niteleza.
Sasa samahani gani unaongea? Ongea kama mtoto wa kiume, mshenzi mkubwa wewe. Sasa umemsikia kaka?
Nimemsikia dada, pia nimeshamsamehe.
Sawa. Sasa hapa blaza kasafiri. Kwa blaza kasafiri, majukumu yote ya humu ndani kaniachia mimi. Na Soso, mimi ninachokuomba usijaribu tena mambo ya kujiua, kutaka kujitoa uhai, kujaribia maisha. Sawa eh? Na kuhusu mshahara wako mimi ndo nitakulipa.
Haina shida kaka Jay. Nachoomba ni kuhakikishia usalama wangu.
Kuhusu usalama wako hapo upo 100%. Mimi nachoshukuru tu umemsamehe huyu mbwa huyu, maana angefungwa miaka 30 sijui ingekuwa.
Aje, mimi sio mbwa, acha dharau za kipumbavu.
Nyamaza we mbakaji mkubwa wewe. Sasa kwenye mazungumzo hayo natia neno la nini? We mtuhumiwa, kaa kimya hivyo hivyo.
Baby, mbona sijausikia utambulisho wangu kwenye hichi kikao mlichozungumzia hapa?
Si unajua tena mpenzi, kichwa kina vitu vingi. Ila sio kama nimekusahau. Sasa jamani, huyu anaitwa nani? AKA Binti Utamu, ni mpenzi wangu mimi. Tutakuwa naye humo ndani siku zote. Imeisha. Alafu wewe hapo wewe usiyesikia wewe, huyu wa kwangu mimi, huyu dada yako. Huyu unanielewa? Huyu mwangalie kwa makini, wa kwangu mimi na Binti Utamu.
Kupendeza huko kwema au ndo umeanza vishindo tuanze kupokonyana bwana? Je, akikuona sasa atakumezea mate?
Mbona ni kwa kawaida tu.
Wewe usinipange kihivyo. Wewe ni dada wa kazi tu humu ndani. Hutaki kupendeza namna hiyo. Rudi ndani kavae vibwende vyako. Naongea kama mother house. Rudi kavae matambara yako.
Pendeza kinoma yani. Ah, wapi hiyo?
Alafu kitochi bana, mimi sipendi unavyoniita chura.
Hapo kweli nimeyumba mama mtu. Ila nini, siku mbili hizi tatu sijakuona mama wangu. Vipi? Ulikuwa zofiali nini?
Kazi tu zilikuwa zimeshonana sana, muda ulikuwa mchache.
Au sio? Mambo yakawa mengi na muda ukawa mchache. Ila potezea. Sema nini? Leo nakukwiru kinoma mama mtu. Twende ukanipe bwana.
Tatizo lako wewe hautosheki. Kila siku unakuwa unataka.
Hicho si kama chakula rafiki yangu, kila siku inabidi nile. Afu kizingatia nilivyokuwa fundi mama, nazagamua tu. Acha hizo bwana. Twende.
Lakini mwanzo mimi nimetumwa bana.
Ah. Oya vipi bobu, umetumwa kwa jini au? Mimi kama Wizard del machine visu viwili tu sha sha na kuzumu afu unasepa. Twende bwana. Ah, yani nilikumiss mshikaji wangu. Leo nataka nizagamue, leo nataka nizagamue. Nizagamue mtu.
Kwa hiyo kumbe wewe bigi fala eh? Kwa hiyo mwanangu, kwa kuwa huyu beki tatu basi unaamua kumchezesha popote pale. Si ndio? Si ndio?
Bro, tufanye ishi bwana, sikiliza. Unajua hapa mtaani kwangu kausha babu. Mbona uniharibia hapa mtaani kwangu?
Kumbe kolo eh? Unaleta pigo za dharau huyu mwajiriwa wetu. Afu unaamua kumchezesha tu michezo ya biashara zako za ngono.
Lakini kaka, huyu mimi ni mpenzi wangu.
Kaa kimya malaya wewe. Wewe ni dada wa kazi. Unakiuka mipaka ya kazi yako fala wewe.
Brother, nyumbani kwangu hapa kelele basi.
Huyu fala ni wewe naye kaa kimya bwana. Alafu nisikize nikwambie, na uwezo wa kukufanya chochote, alafu hii minyama nyama yako hii minyama ya mtumba tu. Tuondoke nyumbani na wewe, tuondoke. Unajua uzito wa kosa ulilofanya? Yaani wewe unafanya ufuska na yule mvuta bangi asiyekuwa na mbele wala nyuma, kama sigara kali tu.
Naomba uniwie radhi kaka Kevo. Nimepanga naye vitu vingi sana. Na pia ndo mwanaume wa ndoto zangu.
Acha ujinga. Yule kijerajera ana future yoyote. Sasa kwa hili naenda kumwambia je, ufuska wako unaofanya mtaani.
Usifanye hivyo kaka Kevo. Utaniharibia ugali wangu.
Sasa ukitaka nisiseme, kubali sharti lako.
Masharti gani tena?
Swa dakta, tuendeleze pale tulipoishia. Maana nilienjoy sana, japo kunipa kwa hiari yako. Ile raha bado ipo kwenye akili yangu.
Lakini kaka Kevo,
Hakuna cha lakini. Mimi sio kaka yako. Kaka yako Jay, mimi nimeuona undani wako. Kaka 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 tena vipi? Alafu Fata nilichosema ili ubaki kwenye ajira yako. Ah, kwambiaje mwamba? Ah, Soso ni mtamu kama kakuku ka kienyeji. Ah.
Mm.
Nimembaka lakini nilienjoy sana. Ah. Sasa akikupa kwa mfano, akikupa kwa utulivu inakuwaje mjomba?
Mm. Inaonekana Soso mtamu eh? Afu fundi kweli kweli. Au vipi?
Subiri kwanza nipashe kidogo.
Ah, kuliko hata na mwenyewe mimi nahisi huyo na mwenyewe. Ah, ingie ndani kwa Soso wewe. Ah! Yaani umuone vile na hamna kitu. Soso na rangi yake ilivyokuwa nyeupe yule. Kwanza kabila gani yule mtoto?
Yule mtoto wa Kitanga. Mm. Ah, shemeji huyo.
Mm.
Shemeji mpole sana.
Mm.
Alafu ni mpole mno.
Soso.
Kajei, ogopa basi macho ya watu. Halafu kumbuka wifi yupo nyumbani.
Habari za kaka hizo achana nazo kwanza. Alafu Kevo mimi kanipa wasifu wako. Na mimi nataka ujue. Ila nitakupa chochote kitakacho.
Hauoni kama nitakuvunjia heshima bosi wangu? Isitoshe uko na yule dada wa watu. Mimi utaniweka wapi?
Asa yule si kahaba tu wa uwanja afisi yule. Eh? Wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu. Mimi nakupenda Soso.
Unanibebesha mzigo mzito sana. Mbona mimi ni dada wa kazi tu? Daraja langu na lako ni mbingu na ardhi. Akili yangu inapitia changamoto kutoa majibu sahihi katika jambo hili. Unanichanganya.
Usichanganyikiwe. Yaani kwangu mimi wewe sio dada wa kazi tu, bali ni mke mwema. Nakupenda Soso. Mimi nafurahi sana. Kwanza sasa hivi nakuona kabisa umenenepa, umenawiri. Yaani hakika kuna virutubisho fulani ndani yake. Kwanza mwanangu anaendeleaje?
Mwanao gani? Huyo mtoto unayemuongelea nishamtoa ndani ya tumbo langu, na kwa sasa yuko chooni anashaanza kuoza. Yaani sasa hivi anaoza. Sina mimba yako kiufupi.
Wewe unaongea nini wewe? Hivi mbona unakuwa unaongea vitu kama mtoto mdogo au kama mtu ambaye hana akili? Mtoto umemfanyaje?
Wewe
Sikiliza nikwambie. Huyo mtoto ulomtoa ni wa kwako wewe. Mimi mwanangu najua kabisa yupo humo ndani kwenye hilo tumbo na ninamtaka.
mtoto gani unamtaka? Toka umenipa ujauzito, ulishawahi kunipa hata shilingi 500 nikanunua chakula ama hata nikanunua maji? Ama ulishawahi kuja ukaniuliza mtoto anaendeleaje tumboni? Matumizi hutoi, ila kuulizia mtoto unajua kweli. Alafu utafikiria mwanaume kweli, kumbe shoga.
Unasemaje? We mshenzi nini wewe? Sikiliza Mary, nitakuja kukufanya kitu kibaya wewe. Nitakufanya kitu kibaya wewe hutoamini kwenye maisha yako.
Kabla kunifanya mimi kitu kibaya, nitaanza kukufanyia wewe. Kibao ulichonipiga leo kitazaa mara mbili ya hicho.
Na huyo mtoto nishakwambia namtaka huyo. Mshenzi wewe. Mimi nitoe rutuba yangu afu unakuja unaitoa toa tu eti oh mimi nimemtoa. Pumbavu wa Edi wewe.